Mungu anataka kumtoa mwanawe Yesu, bado nyoka akafanikiwa kumnyang'anya uzima, njia na nini na kweli alivyokuwa anatazama na macho saba na nyota saba na ile haki ya damu ya mwanakondoo kununua lugha, jamaa na mataifa, akachukua yeye. Kwa matokeo yake mpaka majira ya nne au tuseme kizazi cha nne, wakati Elia anakuja, alikuja na ramani ya kanisa, lakini enzi ya Mungu ilikuwa bado iko duniani. Nirudie, Elia alikuja na ramani ya nini? Ya kanisa yote, kama ulifuatilia masomo yako mpaka mwisho. Ila enzi ya Mungu Baba ilikuwa bado iko wapi? Duniani. Kwa hiyo Mungu ametuletea damu mpya, arejeshe enzi yake mikononi mwake. Damu yenye uwezo wa kuchallenge damu ya Habili iliyokuwa imesimamisha enzi yake iliyoinua juu na pale bustani ya Eden. Kwa hiyo leo lazima tumwambie Mungu asante kwa kuwa enzi yako ukiwa Tanzania umeirejesha mkononi mwako. Tushukuru tusishukuru jamani? Ndio. Mambo haya ni makubwa. Lazima tumwambie Mungu asante. Namalizia jambo la 14 la mbingu mpya na nchi mpya. Lile lango tulipokuwa tunasimamisha mbingu mpya na nchi mpya, uliona ile nyumba ilitaka kuungua. Eh? Kama sio Mungu Baba, mambo yalikuwa yameshakuwa mambo. Kwa sababu hawakutaka mbingu mpya na nchi mpya ifanyeje? Isimame. Maana katika Isaya 65:17 neno la Mungu linasema hivi, tazama naumba mbingu mpya, mambo ya zamani hayatakumbukwa tena, wala kuingia wapi? Moyoni. Katika Isaya 66:22 anasema kama vile mbingu mpya na nchi mpya niziumbavyo zitakavyokaa mbele yangu, ndivyo na uzao wenu utakavyokaa wapi? Mbele yangu. Na katika Petro wa pili 3:13 anasema mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambamo haki, sema haki, itakaa ndani yake. Jamani, hamuoni mjini wanahubiri haki? Kwa hiyo lazima tumwambie Mungu asante. Na mbingu mpya na nchi mpya jamani ni hivi. Kuanzia leo, sema kuanzia leo. Utaenda kazini bila kupita kanisani. Wewe itika kidogo tu. Ili uende kazini ufanikiwe, lazima upite wapi? Kanisani. Ufanye kwanza nini? Ibada. After all, ukitoka hapa saa 12 unawahi ofisini kwako. Lakini ukiwa na nguvu ya ajabu, kwa sababu jamani niwaambieni, principles za economics na commerce na business administration zilikuwa na mambo yake kulingana na business unayofanya, kulingana na biashara unayofanya. Sawa? Sawa si sawa? Lakini principles za Mungu zinasema principle number 1, uanze na nini? Na ibada. Ya pili uwe kwenye madhabahu sahihi. Ya tatu utoe kwa Mungu wa kweli. Na uwe na akili yako inayotazama mbele peke yake. Usiangalie anayejisaidia pembeni, hakuhusu huyo. Unaangalia wapi? Mbele. Habari za mtaani hazikuhusu. Kwa hiyo hizo ndo kanuni ambazo Mungu amekuja nazo. Sio ngumu, kwa sababu sasa una moyo wa nani? Wa Mungu Baba. Okay, Tanzania ni urithi wa Mungu Baba. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba badala ya nyoka kukaa moyoni, anakaa nani? Mungu Baba. Badala ya Mungu kukosa mahali pa kukaa, sasa anakaa wapi? Ndani yako. Ile tabia tuliyokuwa nayo ya kutojitambua sasa maliza basi. Lazima tujitambue. Maana tulikuwa na tabia kama kuna kichaka mjini, kuna mtaro umeharibika, tunamtafuta diwani na mbunge. Ehe, we mbunge na diwani, kwa nini hujatuondolea uchafu? Nyie mnafanya kazi gani? Sasa ni kwa sababu hatukuwa na tabia ya kufanya nini? Ya kujitambua na kufanyaje na kujisimamia. Huku ndani alikuwepo mwingine kabisa ambaye hakuruhusu kujitambua, ujisimamie. Na mbunge naye analazimika kuahidi vitu ambavyo hawezi ili msimfukuze. Matokeo yake hamna kinachofanyika.
Sasa tunabadilika, tubadiliki jamani? Maana sasa huku ndani ya moyo anakaa nani? Mungu Baba, sio nyoka tena. Mnasemaje jamani? Kwa hiyo sasa lazima tuchukue nini? Hatua. Kuna vitu vingi vizuri tunaambiwa, hatuchukui hatua, hatuchukui hatua. Nyie wafanyabiashara mnaokwenda Thailand, mnaokwenda China, niambieni, Wachina wote wana majengo ya viwanda? Wafanyabiashara si mko hapa, hawafanyii production nyumbani kwao? Wafanyabiashara si mko hapa, mbona msemi bwana? Si wanafanyia vyumbani kwao na bidhaa ziko Kariakoo? Nyie hamna nyumba, mbona viwanda hamtengenezi? Ukienda China, ukienda Thailand, ukienda kwenye zile nchi zote wanasema new industrialized countries, hawana viwanda, wanafanyia wapi? Nyumbani. Ila wamejitambua. Nyie mnashindwa. Unaona sauti inavyoteremka chini sasa eh? Ilikuwa ni tabia ile, unakuta aliyekutawala bado yuko ndani, hampishi Mungu. Unasema Bwana asifiwe, kumbe huko ndani hayupo Bwana asifiwe. Ni kitu kingine kabisa kiko ndani. Tunabadilika, tubadilike leo jamani. Sasa tunaposema sasa ni Mungu anaturithi, maana yake kitu kizuri kikija tufanyeje? Tuchukue hatua. Kuna watu mko humu ndani mna viwanda China, ila hapa hamna. Eh? Nina watakatifu hapa China wana nini? Wana viwanda, ila Dar es Salaam hawana. Kwa nini? Kwa nini? Why? Hakuna wa kunijibu? Hivi unajua Industrial Revolution kule Uingereza ilianzaje? Wala haikuanzishwa na msomi. Hakukuwepo hata na utafiti wowote. Alikuwepo jamaa mmoja anaitwa Calvin. Akasema nikikuta huna hata kitoroli wala redio umelaaniwa, usitembee barabarani. Basi wakaogopa kutembea barabarani kuitwa wamelaaniwa. Kila mmoja akajitahidi ajue kutengeneza kitoroli mpaka baiskeli mpaka gari. Ndio Industrial Revolution ikafanyaje? Ikatokea. Hawakuanza kufanya utafiti na kujenga majumba makubwa. Ni mhubiri mmoja tu aliibuka akasema, okay, nikikutana na wewe barabarani huna hata kitoroli tukuzomea, umelaaniwa wewe. Basi ndio hiyo inaitwa Calvinism. Nyie mnashindwa? Nauliza, mnashindwa nyie? Kulikuwa kuna tabia ya kutojitambua na kuchukua hatua. Vitu vizuri mnaambiwa mchukue hatua. Huyo nyoka atoke ndani. Maana sasa Mungu amefanyaje? Ametuliza na kaa huko ndani. Simama tumshukuru. Jamani, haya maneno ni mabaya. Sasa wengine walikwenda wakadanganya kwamba ni maneno mabaya. Tuwalani au tushukuru Mungu? Asante. Haya, mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Unastahili kuabudiwa, umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Baba, tunakupenda kwa ajili ya mambo makubwa hayo uliyotutendea. Tunakushangilia, ni wewe ulioonekana kwa damu yako. Imekuwa. Haya, shukuru mimi, sema Mungu Baba. Inueni mikono namna hii. Sema Mungu Baba, lango la leo tunalibariki jina lako, taifa nzima tunasema asante. Dar es Salaam tunasema asante. Mungu Baba, Pwani, Tanga, Kilimanjaro, Arusha, Manyara, Mara, Mwanza, Simiyu, Singida, Shinyanga, Geita, Kagera, Kigoma, Tabora, Dodoma, Morogoro,